Iwe faida.
Hiyo redio inaishia Kigamboni, alafu unaniita kwenye kipindi.
Sasa wewe ndio ulitujiia sisi ndio kukutafuta.
Mimi ni DM kwa ajili ya Watanzania. Mngeniambia huu utumbo kwamba hii redio ifike hata Chalinze Kibaha nisingekuja bro.
Inamaanisha sisi tunazungumza utumbo.
Yeah. Yaani kuto kuniambia geographic location ya hii redio kwamba ni ndogo, nisingeweza kuja.
Wewe ulitusikia ulipokuwa wapi?
Kwenye pantoni.
Sawa, ulisikia ukiwa kwenye pantoni. Inamaanisha kuna watu wanatusikiliza sisi wakiwa kwenye pantoni pia.
Sasa ni wachache. Tanzania we have a lot of people, almost 60 million.
Kwa wewe ni mchache. Wewe ni mchache.
Sasa nikisiwa kusikiliza watu 25 na wenyewe wavuvi tu.
Wewe ni mchache. Wewe ni mchache.
Inakuwa sio inakuwa sio.
Wewe unisikiliza pia ukiwa kwenye pantoni. Inamaanisha kuna watu pia wanatusikiliza wakiwa kwenye pantoni.
Yaani nimekubali nije kwenye redio, kumbe redio inafikia watu 60,000 kama Benjamin Mkapa. Si bora tu ningewakusanya pale nikaongea nao.
Sasa Benjamin Mkapa unaweza kuwakusanya wapi wewe?
Mambo yenu ni ya kufeli sana.
Okay, sawa. Tunaweza tukala burudani kidogo mimi na wewe hapa tukaenjoy, tuka celebrate.
Yeah. Hiyo ni juu yako sasa. Na?
Yaani tuka celebrate mimi na wewe. Masuala ya burudani hapa.
Wewe unaweza ukapiga tu mziki, yani haijalishi.
Na nazungumzia ku celebrate kwa sababu watu wa kilimo wanataka ku celebrate asubuhi kama hii tulivu kabisa.
Kwani mimi nisi sasa wa celebrate waende shamba.
Wa celebrate imeonyesha kwamba wanaamshwa hivi sasa ni saa 11 hapa.
Ndio nasema wawekee, mimi sina shida nayo hiyo celebration yako, wewe wawekee.
Jijini Dar es Salaam, Tanzania. Mimi naitwa Street Journalist, niko na mtaalamu hapo. Unaitwa nani samani?
Unaongea na mimi?
Unaitwa nani samani?
JJ inatosha.
Naam?
JJ inaitwa.
Unaweza ukasogelea mic kidogo, sikusikii.
Naitwa JJ, JJ.
Kumbe una heshima eh?
Huwezi kupinga namna hiyo, pumbavu sana wewe.